Hatutaki Saulo, tunataka Mungu atupatie kiongozi atokanaye kwa Jehova. Saulo, Biblia inasema alivua nguo zake za kiufalme, akavaa maguo ingine asijulikane, akatembea usiku, akaenda kwa makaburi, akaenda akasema, nataka mwanamke mganga aniitie roho ya Samueli. Nyinyi mnataka roho ya kuitwa au mnataka Mungu atawale Kenya? Haleluya. Na kile kilifanya, wacha niwaambie ukweli, hakuna kitu kibaya, hakuna. Hata bibi akikupenda juu ya pesa na juu ya gari atakuacha. Is it true? Hata vijana unaona wanataka mashuga mami, siku ile pesa itakosa atamuacha, kwa sababu ni gari aliona. Mtu akiingia mahali na hakuitwa lazima atatoka. Mnanipata? Tuko pamoja? Saulo alirudi kwa mganga. Biblia inasema akaita, akasema niitie, ile roho itaamuka tuone ni ya nani. Kwa sababu na unajua wakati alienda kwa Samueli, Samueli alimpaka mafuta. Lakini baadaye alisahau na ile mafuta akaenda kwa uganga. Nasema alikuwa amepakwa mafuta juu ilikuwa kitu ya kusukumiwa, haikuwa yake. My brother, haikuwa yake, haikuwa yake. Na wakati alikaa sana, alikumbuka mama yake alikuwa muga na alikuwa anamtabiria kwa muga, alirudi kwa muga. Na Waisraeli wakafinyilika sana. Waisraeli wakafinyiliwa kwa sababu Mungu hakuwa anataka hivyo. Mungu alikuwa anataka wa Leo ninasema Mungu anatafuta roho inafanana na yeye. Mungu anatafuta roho inafanana na yeye. Mungu anatafuta roho itamaliza kazi ya Mungu. Si kuimaliza ishe, kukamilisha. Anatafuta. Anatafuta. Mungu anatafuta. Atafuti watu, anatafuta mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unawezekana. Inawezekana. Inawezekana. Kuna kitu inaonekana kama iko sawa, lakini hiyo si mapenzi ya Mungu. Lakini kuna kitu ambayo Mungu anatafuta, kwa sababu Kenya anataka watu watakuwa wakijenga kanisa. Mungu anataka watu. Haleluya. Wakati mambo itakuwa magumu, atakuwa akikuja kanisani, wanaomba pamoja, Jehova anasikia maombi. Mungu anatafuta, anatafuta, anatafuta. Roho inakaa kama Mungu, si Mungu. Roho inaweza fanya kama vile mapenzi ya Mungu iko. Nahubiri hapa, hata wale wako kwa TV. Leo nataka niwaambie, tusitafute mfalme, tutafute roho inapenda Mungu. Tutafute roho inapenda Mungu. Roho itakubali kanisa isimame. Roho haitaangalia Pastor Moi amefika level gani kwa masomo, lakini wanajua kuna Jehova. Haleluya! Haleluya! Haitaangalia hiyo level, wataangalia Mungu aliye ndani yake. Haleluya! Bwana asifiwe. Wakati kiangazi itakuja Kenya, roho itaenda ipiga magoti, Mungu alete mvua Kenya. Roho ambaye wakati mambo itaharibika, haitaenda kutafuta uganga, itakuja kutafuta Jehova. Haleluya! Ambia mwenzako, Mungu anatafuta roho. Mraji, mnanisikia? Sauli hakuwa mapenzi ya Mungu. Na usiombage kitu ambaye sio chako.
Hata kile kinafanya tusukumane hii maisha ni kung'ang'ania kitu sio yako. Kitu sio yako, wacha italeta shida. Waisraeli walisukumia Mungu. Na unajua kuna wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba Mungu hufanya mapenzi ya mioyo yao. Sasa hatutaki mapenzi ya mioyo yetu, tunataka mapenzi ya Mungu Kenya itendeke. Tunataka mapenzi ya Kenya itendeke katika jina la Yesu Kristo. Na sio hao peke yao, kutoka chini mpaka kutoka. Kutoka ngoja. Unajua saa hii ukikuja hapa mimi nikupandishe ghorofa na sio Mungu, Mungu atakuteremsha. Mungu atakuteremsha. Lakini ukipanda pole pole kwa stairs, kwa stairs, kwa stairs, hata ufike kilele, utasema ni Jehova. Hautaona ni wewe, utasema ni Jehova. Ujue kitu moja, hebu nisikilizeni. Saulu hakuwa anaenda kutafuta ufalme, alikuwa ameenda kutafuta punda. Kuna watu hawana haja na ufalme, wako na haja na punda. Mnanishika? Saulu hakuwa anaenda kutafuta ufalme, alikuwa haja na punda. Ni punda alikuwa amepotea. Kuna watu saa hii hawana haja na sisi, wako na haja na kile wanataka. Lakini baada ya Sauli kuna mtu anakuja. Kuna mtu anakuja. Kuna mtu anakuja. Huyo ndio Mungu ako na haja na yeye. Haleluya. Soma hapo dadi. Juu ya masaa. Nimesema sitakaa. Inasemaje?
Baada ya kumuondoa Sauli,
Baada ya kumuondoa Sauli,
Mungu alimteua Daudi.
Mungu alimteua Daudi. Alimteua God himself.
Daudi.
Mungu alimteua Kuna mtu Mungu anasemaga enda uchague huyo, na kuna mwingine Mungu mwenyewe.
Daudi.
Mungu akamteua Akamteua Daudi.
mwenyewe Daudi.
Mimi nimeomba Kenya, Mungu asituangushe kwa Sauli. Mungu asituachilie kwa mikono ya Sauli. Mungu atutafutie Daudi. Mungu atutafutie Daudi. Daudi akisimama, hata Goliathi hataongea tena. Daudi akisimama, Waisraeli hawatalia tena. Haleluya! Unakumbuka wakati Goliathi alisimama, alipigana na Sauli mpaka akamshinda. Alipigana na Waisraeli mpaka wakawashinda. Wafilisti wakaanza kujiinua, lakini wakati Daudi aliitwa, Daudi hakuwa na silaha. Daudi hakuwa ameenda university. Daudi hakuwa na master. Daudi hakuwa na hizo degree. Kile alikuwa nacho, oh, huyo mtoto alikuwa analisha ng'ombe za baba yake. Kwa hivyo hata kunuka alinuka mbuzi. Alinuka, lakini Mungu akona haja. Mungu anamtafuta. Hata akiwa kwa kichaka, Mungu anamtafuta. Hata akiwa kwa mbuzi, Mungu anamtafuta. Hata wewe Mungu anakutafuta leo. Mungu anakutafuta leo. Mungu anakutafuta leo. Mungu anakutafuta. In fact, sisi wengi wetu ni by the grace of God. Wengi wetu hapa ni by the grace, ni by the way. Wengi wetu ni by the way. Kama si neema, hatungekuwa hapa. Wengi wetu ni Daudi. Mungu anatutafuta. We ni Daudi wa kwenyu. We ni Daudi wa kwenyu. We ni Daudi wa taifa la Kenya. Mungu anakutafuta. Na Daudi akitafutwa, kuna wengine watakuja mbele yake. Kuna wengine wataonekana wazuri.
Hata wakati Samueli alienda kwa nyumba ya Jese, wale wakubwa ndio walitangulia, wenye mwili, wenye mali. Who is who? Who is he? Lakini Mungu akaambia Samueli, sio huyu, si hawa, si hawa, hawa wajui Mungu. Ule ako kwa kishaka ndio tunahitaji. Yule avaagi viatu, yule hajaivaa kiatu ndio tunataka. Huyo, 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 huyo amevaa viraka, huyo amedharauliwa, huyo watu wataki kumuona, ndio Mungu anataka. Huyo, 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 huyo. Nataka kusema hivi, msiangalie wingi wa watu, msiangalie wingi ya watu. Mungu anafanya kazi yake. Mungu anafanya kazi yake. Mungu anafanya. Hii ni mwanzo wa maneno. Daudi anakuja. Mungu ametumana. Daudi anakuja. Sauli amewekwa kando. Ni wangapi wanaamini vile nasema ni ya ukweli? Ni wangapi wanapenda Mungu wao? Ni wangapi wanataka Mungu asimame Kenya? Ni wangapi Mungu wanataka watu wa Gikomba waendelee kufanya kazi? Hebu ngoja. Unajua mimi ni shosho alinilea. Hata hiyo mutumba ilikuwa inawekwa viraka 10. Nilisikia hivyo nikasikia Ngai. No Ngai nĩegũka. Mungu anakuja. Mungu anakuja. Sema anakuja. Kaa chini. Kaa chini. Maliza, maliza. Maliza. Hawa watu sitaki.
Mungu alionyesha kibali chake kwake.
Alionyesha kibali chake. Sema kibali. Wakati Daudi amechaguliwa, neema ya Mungu inakaa juu yake. Kibali cha Mungu kinakaa juu yake. Daudi, Mungu alimpenda hata kabla apakwe mafuta, roho ya Mungu ilikuwa ndani ya Daudi. Na ndio wakati Goliathi alikuwa anapigana na Waisraeli, Daudi aliuliza, nani huyu ana, nani huyu? Sitaki kusoma hapo. Anatukana watu wa Mungu. Daudi akaambia Saulu, wewe kaenda, toka hapa, mimi nitapigana na yeye, si kwa sababu ya silaha, si kwa sababu ya magari, si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu matajiri wako nyuma yangu, kwa sababu Jehova ananipenda. Haleluya! Daudi akatoa mawe. Kwanza alikuwa amevalishwa maguo, akasema hii maguo sio yangu. Mimi sipiganagi na maguo. Sitembeagi na maguo. Natembeaga na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Daudi akainua mawe. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Goliathi walikuwa chini. Hii vita ni ya watu wa Mungu na wale hawajui Mungu. Ni wale wanajua Mungu na wale hawajui. Daudi ameitwa. Kibali cha Mungu kiko juu yake. Mimi nasema leo, wewe hautaji mambo mengi, kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Na roho yako ipelekane na Mungu. Ukiwa na kibali ya Jehova, hakuna kitu haitawezekana. Hata ukienda kuongea, watu watakuwa wakikufuata.
Acha nikuambie, hata nyinyi mnakujaga hapa si pastor kwa sababu anajua kuongea mzuri. Ah ah. Ni kibali. Nigwetekereka. Ni kibali. Yes. Kuna watu saa hii. Kuna watu saa hii. Kama ni Kiingereza wanaongea Kiingereza yo. Na anainua trouser anasema, you know, when I was America, I preached the word of God. I released the power of God. And the people kept hearing Jesus saying, oh, hallelujah. By the grace of God. Neema ya Bwana ikiwa juu yako. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana ikiwa juu yako. Neema ya Bwana ikiwa juu yako. Hata waganga wa kwenyu na washauri wa kwenyu, hata wakienda Nigeria, waende Tanzania, haitakuweza. Neema ya Bwana. Ma MCA, hapa ni neema. Hapa ni neema. Hamukupita kwa sababu yenyu. Lakini hata ukiwaangalia isipokuwa huyu mweupe. Ni by the grace of God. Kile tunahitaji ni neema. Daudi akaitwa kwa sababu kuna kazi Mungu anataka ifanye nini? Iishe. Kuna kazi Mungu anataka kumaliza. Na anataka mtu ako na roho yake. Mtu ambaye akisikia kanisa inapigwa atakuwa pale. Mtu akisikia ya kwamba kanisa inajengwa ako pale. Mtu atasikia hey, Jesus Winner wanajenga ako pale. Roho ya Mungu. Sema roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Ikaona Daudi. Wewe unafikiri Mungu alikuwa ameacha watu wangapi? Anaona tu roho. Na unajua Daudi hata kuoga hakuwa anaoga. Huyu kijana naona alikuwa mweusi kama deputy. Au mheshimiwa Gachagua. Na hii watu hakuna mweupe. Hakuna. Kumbe Mungu atafutagi weupe. Anatafutaga roho. Hallelujah! Na walishikana watu weusi. Ndio wakifanya kazi ya Mungu wasiwe na maringo. Unajua ukiwa mweupe sana hadi samu kama Pastor Mathenge utakuwa ukisema ni wewe, lakini wakati uko mweusi, roho ya Mungu iko ndani yako, utakuwa ukipiga magoti unaita Jehova, anashuka anafanya kitendo. Ni kweli au ni uongo? Tamarore. Unajua viti ilikuwa imepangwa hapa. Na tulikuwa tumepanga, na sisi tulikuwa tumepanga, ni mimi nilisema tupange hapa, lakini nikasema sasa hawa watu wakikuja na muangalie sura zao, mnaangalia mgongo. Si hapo ni sawa? Ni wangapi wanawapenda? Na mimi hawakuwa wameniambia wanakuja. Aka nilifaa kwa neema ya Mungu. Unaona vile unaamkaga? Unasikia ikira kaero. Maliza, maliza. Unajua ukiwa na roho ya Mungu, hata Mungu anakutafuta mahali huko. Hata kuvaa utavaa vile Mungu anataka. Kuna wakati mmoja Yesu alikuwa anataka kuingia kwa boti avuke pande ile ingi, na maandiko inasema kulikuwa na boti mingi sana. Lakini alitafuta mtu ako na roho ya, aliingia kwa boti ya Petro. Akaingia kwa boti ya Petro. Boti ni mingi, boti ni mingi. Sema boti ni mingi. Lakini ingia boti ya Petro. Alitafuta boti ya juu, alijua akiingia kwa Petro. Wacha nikuambie, wale watu Mungu anaitaka hawakuwagi 100%, wanakuwaga na kasoro. Wanakuwaga? Uangalie wale wote Mungu ameita. Wanakuwaga na kasoro, lakini wako na roho ya wewe hujui Petro. Hata siku moja alikuta mtu anataka kushika Yesu, akashika panga akakata masikio.
Na Yesu anamtaka. Ukitaka boti yako ifike, tafuta Petro. Mahali roho ya Mungu iko, hata Yesu ataingia. Na Yesu akiingia, hata mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, mawimbi ikikuja, Yesu ako hapo nyuma. Haleluya! Wakati walitembea na boti ya Petro, Yesu hakuingia boti zingine, aliingia Petro. Ikiwa kwa maji, Yesu akasema wacha nijaribu hawa watu. Kafanya maji. Unajua Yesu anabadilisha maneno. Hata saa hii mawimbi ni mingi, mawimbi? Lakini ukweli ni kwamba tutafika. Ambia mwenzako tutafika. Mwambie tutafika. Tukiwa na Yesu tutafika.
Tutafika salama.
Mungu anataka roho yake itafanya kazi ya Mungu. Itafanya makanisa isimame. Itafanya hata sisi hatuna madigrii tuendelee kuhubiri. Atafanya Jesus Winner ikae ikiwa Jesus Winner. Ni wangapi wanataka tuendelee kuhubiri mpaka miaka ingine itakuja? Haleluya! Haleluya! Kuna digrii na kuna kuitwa. Daudi ni kuitwa, aliitwa. Na hakuna mtu aliongoza Waisraeli kama Daudi. Haleluya.
Amen.
Majibwa.
Yes.
Hakuna mtu
aliongoza Israeli kama Daudi.
Daudi anatafutwa. Pastor Matheke alitafutwa kwa nini? Ndio tumalize. Soma hapo.
Nimemuona Daudi mtoto wa Yese.
Nimemuona Daudi mtoto wa Yese.
Ni mtu anayepatana na moyo wangu.
Ni Mungu anayepatana na moyo wangu. Sema moyo wangu.
Moyo wangu.
Ngoro ya Ngai. Roho ya watu walisema ni mwizi anapeleka makanisa pesa ya wizi kanisani. Afadhali huwa analeta kanisani, wengine wanapeleka wapi? Wengine wanapeleka wapi? Afadhali yake anapeleka makanisani. Haleluya! Wacha tuongee ukweli. Mimi nasema leo ile madhabahu huyu jamaa wangu, ile madhabahu amejenga imutetee leo. Daudi ni madhabahu ilimutetea. Madhabahu imutetee. Madhabahu imutetee. Madhabahu imutetee. Pesa yote ametoa kwa kuku yake, kwa ng'ombe zake, akaleta kanisani. Mungu asimuaibishe. That's the truth. Mungu amutetee. Mungu amutetee. Ile madhabahu amejenga. Kuna mtu nisikia alisema ama pastor wanaongea ni deputy amewahoga. Wewe afadhali tuhogwe, wewe umehoga nani? Pengine wengine wamehoga waganga. Afadhali huyu. Hallelujah! Hallelujah! Kenya for Jesus. Mungu anatafuta Daudi. Eh? Ateke. Na ndakariganirwo. Wanasema anatafuta Daudi na asisahau. Kama sema haleluya. Roho iko na Mungu. Biblia imesema hapo akimalizia roho ambaye itamaliza kazi. Ngai ana wĩra mũingĩ. Mungu ako na kazi nyingi na anataka ikamilishwe. Na haitakamilishwa na watu wajui Mungu. Itakamilishwa na watu wanajua Mungu. Kenya kile tuko naye ni uoga. Hatutaki kuongea ukweli. Sisi tunataka mtu atasimama na kanisa. Tunataka mtu tutampigia simu tumwambie tuko na hii shida ya kanisa, achukue simu na atusaidie. Mtu ambaye tutamwambia Gikomba inafungwa, atetee Gikomba isifungwe. Furthermore, hakuna watu wengi wanafanya Gikomba kama watu ya Jesus Winner.
Wamejaa hapa, angalia wamesimama ndio hawa. Gikomba, Gikomba, Gikomba. Hata wengine wako nyuma, wengine wako nyuma. Watu wa Gikomba wafanya hivi niwaone. Gikomba, Gikomba, Gikomba. Kawira gatuka no karekeke. Eh? Ate? Moto. Oh, angalia mpaka mato. Oh, inachomeka sana. Oh. Mungu anatafuta roho. Itamaliza kazi ya Mungu. Ukichaguliwa MC, si tukuona leo. Siku nyingine tutakuona uchaguzi mwingi. Kujaga kusalimia Pastor Mwai. Kujaga tu. Sitaki pesa, kuja unisalimie. Salamu kuonana. Si pesa. Si pesa. Kuonana. Ukichaguliwa senator, senator anakujaga. Deputy anakujaga. Deputy anakujaga. Ewe unakujaga. Unajua nilienda kwa picha nikaangalia tangu deputy kabla awe akiwa wakati alikuja hapa mara ya kwanza, that's 2011. No, not 207, that is 211. Amekuja mara tisa. Mara tisa. Mara ngapi? Nimeangalia leo mara tisa. Tunataka mtu kama huyo. Na tuombee huyu senator. Huyu senator alibeba harusi hapa. Alibeba harusi hapi? Mnamuombea? Mnamuombea? Mtamuombea? Mungu aingilie katikati. Mungu ampiganie. Ile grupu inaweza saidia Kenya ni hii iko hapa. Mimi nimekaa na hawa watu wote. Nimekaa na hawa watu wote. Watu wako na huruma na roho ya Mungu ni hawa. Watu hawana maringo. Hawaangalii kasimu ni kanani kanalia, wanashukua wako hapa. Unaona huyu Mudavadi, mimi hata hajaiona na macho. Tuliongea, tunaongea naye na simu, hata leo nimemwambia ule mnaongeaga naye ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu. Eh? Unajua alikuwa anangojea pasta mkubwa mnono. Eh? Alikuwa anangojea kimutu kikubwa kitokee kiseme hi hi, God is good, God is coming, God is going. No, no, no. Mungu anatafuta roho ya Daudi. Ndio afanye nini? Ndio afanye nini? Malizia.
Nimemuona Daudi mtoto wa Yese.
Nimeona Daudi mtoto wa Yese.
Ni mtu anayepatana na moyo wangu.
Ni mtu anayepatana na moyo wangu.
Mtu ambaye atatimiza yale yote
Mungu, mtu ambaye atatimiza yale yote ninayotaka katika nchi ya Kenya, ninayotaka katika nchi ya Kenya.
ninayotaka
Mtu aliye na roho ya Mungu, mtu hataangalia masikini, mtu hatasema mtu ni wa chini, mtu hataangalia umetoka wapi, mtu hatadharau mtu ya sukuma, mtu hatadharau nguo za Gikomba, mtu hatadharau hata kama hujasoma. Mungu anatafuta roho ya Daudi. Mungu anatafuta roho ya Daudi. Na mimi nataka niongee leo. Juu mimi najua hawa watashida hawa. Hawa watashida. Hawa. Ngoja. Mimi sibahatishagi na sijawahi bahatisha. Tukiwa Zimmerman, wale tulikuwa na wao, niliwatabiria nikawaambia, hata mnaona hii mikutano mikubwa mikubwa sana, Kibaki atakuwa president. 207 nikawaambia Kibaki. 2013 nikaambia hawa wataogo. Na kwanza nilikuwa nimeambiwa 208, siwadanganyi, siwadanganyi, hawa watashinda.
Kidogo kabla tuimbe. Niliwaambia tukiruka mwaka kule mtaona viongozi wakitoka wakiingia, hao ndio wataongoza. Hao ndio ni wapi wameingia? Ni hapa. Hawa Mungu atawapatia. I promise you. Na wao wasisahau na Mungu. Wasisahau na Mungu. Wasisahau na Mungu. Mungu atawapatia. Sina shaka. Sina shaka. Mungu atawapatia. Na ile kibali watatoka naye hapa, ile kibali watatoka naye hapa. Hata kama kura yako huko unatupa, utasikia usiku enda ukamtupia kura, enda ukamtupia. Haleluya! Haleluya! Na mimi nimesema hawa wakiongoza, na wewe maisha yako isiwe ya kawaida tena. Nikuulize, yule ako na Mungu na yule ako na watu ya dunia, ni gani ako na nguvu? Na kila mtu ujue ako na pasta wake. Si ako na pasta wake? Na kila watu wameenda wameombewa. Lakini ile tunaomba hapa leo italeta kibali isiyo ya kawaida. Roho ya Daudi itashikilia mwili wa Kristo. Roho ya Daudi itafanya kanisa isimame. Hata wakati kwa tukienda crusade, Mungu akipenda, Sakaja iwe awe governor wa Nairobi, tutaingia Uhuru Park. David tukiwa na crusade anakuja anakaa hapo. Najua watu mabibi zao ni mapasta. Mabibi zao hakuna kitu mzuri kama kuwa na bibi anajua Mungu. Mtumia wega atakuonyesha njia. Hata ukitoka kidogo anakuambia hapana, Mr. Gachagua sa. Kumbuka. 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 Hao watu ni wa nguvu. Mimi sijai kutana na Mheshimiwa Gachagua. Mzee wangu wa kanisa mtoto wake alikosa shule. Nikampigia mimi mwenyewe na simu yangu. Nikamwambia nataka hiyo mtoto apate shule. Yeye mwenyewe akapiga simu mzee mtoto wake akapata shule. Na nilikocha, nilikuwa nataka kupima roho yake kama iko na kiburi. Nilikuwa napima. Na akamtafutia. Tunataka watu kama hao. Mnakumbuka yule mzee alikuwa anakaa pale na miti? Huyo ndiye alikuwa ndugu yake. Yule alikuwa anakaa pale. Anakaa, alikuwa anapatiwa kiti pale. Hiyo ndio ndugu yake. Kwa hivyo mjue hata yeye ni mshirika. Mnasikia? Nataka sasa muniambie leo. Tutaomba Kenya. Tutaombea Kenya. Tutaomba Mungu afanye mapenzi yake. Tutaomba Mungu asimame. Roho ya Daudi imalize kazi ya Jehova. Piga wimbo moja. Piga wimbo moja. Nataka tuabudu wimbo huu. Mungu unaweza tenda matendo makubwa kuliko yale. Nataka tupige hiyo wimbo. Inua mikono juu. Tuabudu pamoja. Mungu atafanya jambo kwa sababu ni mwaminifu.
Unaweza kutenda, unaweza.
Basi ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Nataka tuimbe bila vyombo, tuimbe bila vyombo, tuimbe bila vyombo, tuimbe bila vyombo.
Unaweza kufanya tuimbe. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza. Unaweza Yesu kufanya. Nataka kusikia mkiimba.
Inua mikono juu, sema unaweza Baba.
Yesu. Unaweza. Imba na sauti kubwa. Umwambie Yesu. Unaweza kutenda mambo. Hey Yesu. Makubwa zaidi ya tumwambie tena, unaweza. Unaweza kufanya. Kila mtu amwambie Yesu. Unaweza. Kila mtu amwambie Jehova. Ni yeye mwenyewe anaweza kufanya mambo makubwa katika nchi yetu ya Kenya. Asante Yesu. Zaidi ya zaidi. Oh, unaweza. Unaweza kufanya. Oh, unaweza. Nyosha mikono yako juu. Nataka mtu anyoshe mikono yetu juu. Tumwambie Yesu, ni wewe pekee unaweza kutenda mambo makuu katika nchi yetu ya Kenya. Baba, unaweza. Unaweza. Tunachagua wewe Yesu. Oh, unaweza kutenda mambo. Ni wewe Yesu, ni wewe Baba. Nataka roho zaidi ya zaidi.
Amen, amen. God bless you. Kama tumesimama hivyo, uko hapo hujaokoka, ningetaka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote. Niondoe siku ya leo kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako mchana wa leo Jehova. Mungu, unatafuta roho ya Daudi. Wacha wale Baba wameokoka siku ya leo, wape roho ya Daudi. Bwana majeshi, ikiwa kuna mtu ako hapa na aja kukubali, wacha leo mfalme akukubali ili aandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na ninaamini ya kwamba karubeta itakapolia tutapatana katika uzima wa milele, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ningetaka tutayarishe sadaka zetu, matoleo yetu. Sitaki kukaa, nimesema sitaki kukaa. Tutayarishe sadaka zetu, matoleo yetu. Watu wanaenda mkutano. Keti chini. Utoe sadaka yako, fungu lako la 10. Na kwa sababu ya muda leo, ikiwezekana hata pesa ya TV na ya nini. Oh, hapana. Acha tufanye hivi. Wazee wawili wakuje hapa, wasimame, moja pale na mwingine pale na mwingine pale. Hapo hapo ndani kidogo, please. Wasimame. Nyinyi endeleeni na sadaka. Oh, hatujaombea? Oh, sorry, hatujaombea sadaka. Tayarisha sadaka.
Hi, love.
Yes, darling.
Let me guess. Coffee?
Yeah.
Oh yes, it's halfway down the line for the year 2022. And here at Optiven, we're giving you an opportunity to stay warm this season. Buy a plot of land at Celebration Gardens, Kitengela. Celebration Gardens comes with murram roads, trees along the internal roads, and will have water and electricity amongst other features. For every 699K that you place as deposit or installment towards any of Optiven's plot of land, we gift you a brand new coffee maker to make you feel warm. Changamkia Ploti na Optiven. Call us on 0790 300 300.